We Mwakilembe, ndugu yangu Mwakilembe, umesikia kwamba eti ndugu yangu Mwakilembe, hivi hawa Waafrika ambao wameenda huko nchini Ukraine, hawa Waafrika ambao wameenda huko nchini Ukraine wameenda kumwakilisha nani? Halo? Halo? Ndugu yangu Mwakilembe, nauliza kwamba hawa viongozi wako wakina Cyril Ramaphosa, Hichilema wa Zambia na wengine wote wajumbe zaidi ya 120 30, eti wameenda huko nchini Ukraine kama wajumbe wa nani? Yaani ni wajumbe wa nani? Wewe Mwakilembe, halo? Halo? Basi bwana, mimi nauliza tu kwamba hao wajumbe hao viongozi wako hao ambao wamekwenda huko nchini Ukraine na tena wamekwenda huko nchini Urusi, yani ninataka kujua tu kwamba wamekwenda huko nchini Dubai, wameenda Dubai kumwakilisha nani? Wameenda huko nchini Ukraine kumwakilisha nani? Basi Mwakilembe hayupo hewani. Sasa unajaribu kujiuliza kwamba wameenda Ukraine kama nani? Wameenda nchini Poland kule kama nani? Yaani wamekwenda kumwakilisha nani? Kwa sababu kuna ugomvi mkubwa sana huko Somalia. Hatujawahi kuona wajumbe wameenda Somalia. Kuna ugomvi mkubwa sana Kongo. Hatujawahi kuona wajumbe wengi hivyo 130, 140 wameenda Kongo. Kuna mgogoro mkubwa sana Afrika Magharibi. Hatujawahi kuona wajumbe mia wengi kiasi hicho wamekwenda Afrika Magharibi. Hapa hapa Afrika kuna shida nyingi sana. Kuna shida na matatizo. Sasa hatujawahi kuona wameenda huko kufanya nini? Yani Mwakilembe yani nauliza wanazengo kwamba hawa viongozi wetu hawa ambao wamekwenda sasa sisi wamekwenda kuzalilika. Kama sio kulizalilisha wa Afrika. Nani amewatuma wakina Cyril Ramaphosa? Nani amewatuma wakina Hichilema? Nani kawatuma kwenda huko nchini Ukraine? Yaani wamekwenda kumwakilisha nani? Kwa sababu tunafahamu ya kwamba Afrika ni non-aligned movement. Non-aligned movement. Sasa hawa wenzetu ambao wamekwenda huko tunauliza nani kaenda kuwatuma? Haya, wamefika pale wamekwama. Wanazalilika. Viongozi wa Afrika waheshimiki duniani, huko Ulaya waheshimiki. Ni kama takataka tu. Ni mara ngapi tunataka tuwakumbushe nyie viongozi wa Afrika kwamba huko nyie Ulaya ni kama matakataka, hamuheshimiki, mnadharaulika. Yaani mkienda kule Ulaya unaona kama vibwengu, mnachekesha. Sasa najiuliza mimi, wameenda kule kama nani? Kwa sababu ukiangalia vita ni kati ya Ukraine na Urusi, vita kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya, vita kati ya Urusi na Marekani. Sasa ninajiuliza mimi hapa leo, hawa wajumbe ambao wameenda kukwama huko, wamekwenda huko kama wakina nani? Mwisho wa siku wamekwama uwanja wa ndege. Rais kaambia, bwana wewe rais, hapa utaenda nchini Ukraine peke yako. Wameenda peke yao kule. Waandishi wa habari wote wamebaki kwenye ndege, maafisa walinzi wa rais wote wamebaki kwenye ndege. Maanake marais wameenda Ukraine peke yao, toka Ukraine na Urusi peke yao, pasina uwepo wa walinzi wao, pasina uwepo wa baadhi ya wajumbe, pasina uwepo ndege imepaki pale Poland. Tunaweza ukajiuliza kwamba viongozi wa Afrika wanaheshimika kweli? Yaani hivi wanaheshimika kweli?
Ndio maana tunasema kwamba jamani, viongozi wa Afrika jithaminini, acheni mambo ya kujipendekeza pendekeza, acheni. Thaminini mlicho nacho kwanza, add value, jiheshimuni. Punguzeni kujipendekeza, mnadharaulika, mnabaguliwa mno, acheni haya mambo. Sasa ndugu yangu mmoja anaitwa Ali Nasoro. Ali Nasoro ndugu yangu huyu kutoka ukurasa wa MBM Channel anasema, ndugu wapashaji wa habari moto moto, yani sisi hapa, anatusalimia ndugu wapashaji wa habari moto moto, wacha niwaulize, huu Umoja wa Afrika uliokwenda Ukraine ni Umoja wa Afrika kwa maslahi ya Waafrika ama ni Umoja wa Afrika kwa maslahi ya wazungu? Anauliza Nasoro. Nasoro anauliza, ndugu wapashaji wa habari motomoto, wacha niwaulize, yani sisi, anatuuliza sisi hapa, huu Umoja wa Afrika uliokwenda Ukraine ni Umoja wa Afrika kwa maslahi ya Waafrika ama ni Umoja wa Afrika kwa maslahi ya wazungu? Maana yake Afrika inayo matatizo chungu mzima. Nakumbuka ndugu yangu mmoja Jolam Mkumbi, rafiki yangu Jolam Mkumbi, popote ulipo, anasema kwamba Mpoki, silaha pekee ya mtu maskini, silaha pekee ya mtu maskini ni kuwa na uwezo mkubwa wa kujitetea, tena ajitetee vizuri, ndo silaha yake. Sasa nauliza ndugu yetu hapa kwamba hao waliokwenda nchini Ukraine wamekwenda nchini Ukraine kwa maslahi ya nani? Kwa sababu wao ni viongozi wa Umoja wa Afrika. Wanaokwenda Ukraine wanakwenda kwa maslahi ya nani? Kwa sababu Afrika kuna matatizo, shida, changamoto chungu nzima. Mbona tujawahi kuwaona wakienda? By the way, vile vita vinawahusu wao vipi? Wazungu wameamua kumang'anywana, kumalizana, vinawahusu wao vipi? Anasema hatujawahi kuona ujumbe wowote kushughulika na matatizo yetu ambayo yametukabili. Kuna Sudani, kuna shida Sudani, kuna Kongo, kuna shida Kongo. Hamuoni kama kuna unafiki mkubwa katika huu Umoja wa Afrika? Nataka mnipe majibu. Hamuoni kama kuna unafiki mkubwa katika umoja huu wa Afrika? Umoja huu wa Afrika upo kwa maslahi ya nani? Ya wazungu ama ya Afrika? Basi ndugu yangu Nasoro, inatosha. Ndugu yangu Nasoro, inatosha. Isaya ndugu yangu Mwakilembe amekusikia. Jackson Kabelego amekusikia. Hussein Madebe dereva bajaji Kawe amekusikia. Santiago Katoro mzee wa Buziko amekusikia, na wengine wote wamekusikia kwamba viongozi wetu Umoja wa Afrika na kujibu sasa mimi hapa, Umoja wa Afrika haupo kwa ajili ya maslahi ya Mwafrika. Umoja huu wa Afrika ni umoja ambao unafadhiliwa na manyang'au, ni umoja ambao kwa asilimia kubwa unafadhiliwa na manyang'au, haupo kwa ajili ya maslahi ya Afrika. Kwa hiyo ndugu yangu na Ali Nasoro, hauoni Afrika inauzwa? Hauoni viongozi wetu wanauza Afrika, wanamega maeneo, wanawauzia wawekezaji? Hauoni? Hauoni Afrika umaskini uko pale pale? Hauoni makampuni yamejaa Afrika ya wazungu? Hauoni mifumo ya wazungu imejaa Afrika? Hauoni mpaka sasa hivi wa Afrika wanalazimishwa wawe mashoga? Ndugu yangu Ali Nasoro, hauoni? Maana ni kwamba umoja huu wa Afrika, hao ambao wamekwenda kule Ukraine wanabaguliwa huko, wanateseka, wako uwanja wa ndege, wanadhalilika, wamepokonywa mpaka vitambulisho vya kusafiria wamepokonywa. Viongozi wote hao ndugu yangu Ali Nasoro hawapo kwa ajili ya maslahi ya Afrika, wapo kwa ajili ya maslahi ya wazungu wakubwa wao, mabosi wao. Ndio maana Afrika iendelei. Kwa hiyo usiwe na shaka kabisa, vita haviwezi kuisha. Alienda China pale, taifa kubwa, Walipuuza ujumbe wa China, walipuuza ujumbe wa Xi Jinping, walimpuuza kabisa, wakasema ni takataka. Ameenda Tayyip Recep Uturuki, amepuuza ujumbe wake wote, wasema hamna kitu hapo, sawa. Wameenda viongozi wa Afrika, wamepuuza ujumbe wa viongozi wa Afrika, huna kitu hapo. Umeona, viongozi wa Afrika must learn to solve their problems. Tunawaabudu mno hawa manyang'au, tunawaabudu mno. Kwa wazungu wasema enough is enough. Viongozi wa Afrika lazima wajifunze kutulia, kutulia majumbani mwao, watatue changamoto zao. Wazungu hawanaga shukrani, wameshawapuuza. Asante sana ndugu yangu Nasolo Ali, ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini silikuwepo, ila na wasalimu wote wanaokuwa Mwafrika. Leo ndugu yetu Isa Benson Mwakilembe patikani hewani, nadhani anaelekea Buziku. Asanteni sana.